Huyu hapa ni jamaa ambaye ametumia kipaji chake kuweza kumtoa Zari the Boss Lady machozi. Yani for sure kabisa, hata ningekuwa mimi kiukweli hili jambo linagusa sana. For sure kabisa, yani si inakuwa ngumu kuficha hisia zako kwa sababu kuna surprise nyingi kwenye maisha, lakini hii hapa ambayo ameifanya brother yangu, kwanza na appreciate talent yake, lakini pili nimependa alichokifanya kwa sababu wakati naona anamfanyia Zari the Boss Lady surprise, sikuwa nimetegemea ni kitu gani ambacho ataenda kukifanya. Yani nilikuwa nafikiria maybe atatoa zawadi, hata kama ni picha ataitoa, basi hii picha huenda atakuwa ni Zari mwenyewe ama atakuwa ni mtu mwingine ama ni kitu kingine tu, maua na vitu kaa hizo hapo. Lakini jamaa amefikiria mbali mpaka anajiuliza aliwaza kitu gani, kwa sababu amemkumbusha kwanza Zari the Boss Lady mbali huko, miaka mingi imepita, lakini so kesi so mbaya pia. Nafikiri hii ni picha ambayo Zari the Boss Lady itakuwa ni ngumu kuisahau kwenye maisha yake. Huyu kijana bwana, sema nini, mimi nime appreciate sana mwanangu kwa kile ambacho umekifanya, sio mbaya. Ni kitu gani ambacho umekifanya? Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako naitwa Samba, niko hapa kukufahamisha haya hapa mazuri ambayo unatakiwa kuyafahamu, and shout out kibao pia kwa kwamba ambao umekuwa unitizama Hot Chamber all the time, lakini pia endelea kuwa na sisi kwa kila wakati cause tuko hapa kukufahamisha haya hapa mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Sawa, alichokifanya huyu mshikaji leo kawa surprise hata watu wa karibu ambao walikuwepo na Zari the Boss Lady, cause amekuja na aina mpya ama aina nyingine ya kumsurprise Zari the Boss Lady. Sasa ujamaa juzi mimi nilisikia kwamba I think ni jana Zari akiwepo pale Kenya, mimi nilikuwa nimesikia tu kwamba kuna mwamba ambaye ameomba kuonana na Zari the Boss Lady na yuko na surprise yake. So mimi siazoea hizi surprise bwana. Kuna watu wanakujaga na maua, mtu anakuja na gauni maybe or what, lakini watu wengi walikuwa wanasubiri kuona huyu jamaa ana surprise ya aina gani. Hata wale bouncers ambao walikuwa wanamlinda Zari, I think walikuwa wanasubiri sana kwa hamu kuona ni kitu gani ambacho jamaa anakwenda kukifanya. Mwisho wa siku jamaa anakuja kutoa surprise yake hiyo hapo. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa shocked by the way, pia nikajikuta niko happy, nikaanza kusmile cause niliona ni kitu ambacho kimenigusa kutoka moyoni. Jamaa ameenda mbali kwa kufikiria, akaamua kutafuta picha ya mama yake Zari the Boss Lady. Najua watu wengi hamjuagi kama Zari the Boss Lady yuko na picha ambayo yuko na mama yake mzazi ambaye kiukweli ni marehemu. Sasa watu wengi nafikiri mlikuwa mnajiuliza labda kwamba hatukuwahi kusikia kuhusiana na hili, kujua labda mama yake Zari the Boss Lady yuko wapi na vitu kama hizo hapo. Nitoe pole zangu pia kwa Zari the Boss Lady mwenyewe kwa sababu swala la kuondokewa na mama bwana ni story nyingine kabisa, sikwambie mtu. Yaani moja kati ya furaha kubwa ambayo huwa ipo duniani ni mtu kuwa na mama yake mzazi. Unapompoteza mama ni ngumu kuvaa viatu vya mtu ambaye anakuwa kwenye hii situation. Niitumie pia nafasi hii kupitia Hot Chamber kwa niaba ya ndugu zangu wote hapa Hot Chamber, timu kubwa, kutoa pole kwa wanafamilia wote wa Hot Chamber, kwa wale ambao mmewahi kupata hii kasumba ya kupoteza wazazi wenu, hata kama atakuwa ni baba mama, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, kuwapambania pia, muendelee kuupiga mwingi kwenye maisha ya kila siku, cause kila kitu kina sababu zake za msingi. Hiyo ndo point ya msingi na wewe ya kuichukua. Lakini hii hapa pia naituma kwa Zari the Boss Lady kama pole yangu ya msingi na kutoka moyoni kabisa kwenda kwake kwa Zari the Boss Lady kwa kumpoteza bi mkubwa. Huyu jamaa ametuwakilisha sana na nimependa pia cause amefanya kitu ambacho ni kikubwa. Kama nilivyokuambia, mimi nimeguswa pia. Ametumia muda wake kwa kuitafuta picha ya mama yake Zari the Boss Lady. Hii ni picha nafikiri ya zamani sana huko nyuma. Amemchora mama yake Zari the Boss Lady kama vile ambavyo yupo. Afuzeni akampatia hii picha mama yake Zari, akampatia picha hii hapa Zari the Boss Lady ikiwa imechorwa sura ya mama yake Zari the Boss Lady mpaka kuishia maeneo fulani humu ya mabegani. I don't know why hii story bwana nimekuta imenigusa sana, lakini nikivaa viatu vya Zari najikuta na kwa emotional sana cause jamaa sijajua amewaza nini. That's why nimezungumza kwamba I think atakuwa ni moja kati ya mabro ambao Zari atatumia muda mrefu sana kumsahau kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kwa ajili yake. Mtu ambaye ametambua kwamba Zari the Boss Lady yuko na mama, lakini pia ana miss. Sijui jamaa amewaza nini. Yani I don't know. Maybe ungekuwa wewe ungechora picha hata ya Diamond Platnumz ukampa, ama ukamchora Tiffah, ukamchora Nillan.
Hivyo, lakini jamaa ameenda viral. Yaani kila nikivaa hata viatu vya huyu mshikaji hapa, I don't know, I don't know. I don't know kabisa. Sijui ni dedicate kwake ngoma gani siku hii hapa leo isindikize siku yake fresh kwa kile ambacho yeye amekifikiria, ambayo unaona kabisa itamfaa huyu jamaa kurefresh na kutuliza siku yake. Tumeona mengi. Kuna jamaa alimcholeaga au yule alimpa Harmonize picha mbao ilikuwa ya Kajala, ile ilikuwa ya kupigwa hivi, alikuwa amekopi. Okay, sawa. Huyu jamaa bwana hata kama lakini bado haigusiani. Yaani alichokifanya huyu mwamba ni zaidi ya kuchora picha. Yaani alifikiria nini kufanya alichokifanya hapa? Unajua vitu vingine hivi tu tunawaza. Lakini hii ni fursa pia kwake. Aya bwana, unajua lakini amempatia. Nimeichukua hii picha nikalirate na ile OG. Mwamba yuko vizuri. Mupiga mwingi bro. Shout out pia kibao kwako wewe ambao umefanya hii jambo ili hapa kwa Zari the Boss Lady. Nikipata jina la huyu mwamba nitadropisha hapa, mtamfollow kwenye Instagram yake huko. Muendelee kuwa na kazi zingine. Mimi ni kazeni wako ni Samba, inaitwa Hot Chamber. See you next time.